Habari yako kaka, dada, mdogo wangu, mjomba, shangazi. Naitwa Mwalimu Mengi, ni mwalimu wa Kiingereza. Nimeamua kukuletea Kiingereza kwa Kiswahili. Leo nataka kukufundisha Kiingereza ambacho wanaongea London. Najua kabisa unajua Kiingereza, lakini Kiingereza kinatofautiana. London wana lugha ambao wanaiongea sasa hivi, na Tanzania kuna baadhi ya lugha tunaongea kimazoea. Leo nataka nikufundishe neno moja tu ambalo lina maana tofauti na katika matumizi tofauti ambayo wewe umeyazoea. La kwanza nataka nikufundishe neno moja linaitwa head. Head tumezoea kama kichwa. Nadhani Watanzania wengi tunajua head kama kichwa, lakini wenzetu London leo hii wanatumia head kama verb ambayo inamaanisha kwenda ama kutoka ama kuingia katika sehemu fulani. Kwa mfano unatumia head ukiweka off, ukisema head off maana yake kuondoka. Kwa mfano naweza nikasema I'm heading off. I'm heading off, it means kwamba na leave a part. I'm just moving on, okay? Naondoka sehemu fulani. Natumia head off. London wanatumia head off kwa maana kuonyesha unaondoka kwenda sehemu fulani. I'm heading off, naondoka. It means labda you are leaving to the place. Alafu head wanatumia tena head out. Head out wanatumia for instance, kwa mfano unaweza ukasema I'm heading out. I'm heading out, nipo ndani, nasema I'm heading out, natoka nje. Unaona, ukisema I'm heading out ina maana unatoka nje. Labda tuko ndani tunakula, unaambia brother I'm heading out. Kwa mfano wa sentence unaweza kusema Juma is heading out to see his brother. Juma anakwenda nje kumuona brother yake. Tumetumia head. Head tunaweza tukatumia tena tukasema head in. Head in, kwa mfano labda tuko sehemu au tuko nje tunasoma darasani pale, tumeshasoma, tuko break time, tuko nje tumekaa. Naweza kusema let's head in in the class. Wacha tuingie darasani. Kwa hiyo head in imetumika kama enter the class. Tunaweza kusema head in maana yake enter, maana yake ingia sehemu. Kwa hiyo London leo hii wanaongea maneno yafuatayo. Ukisema head off, ukisema head out, ukisema head in kama ambavyo nimekuelezea. Sasa unaweza ukajiuliza maswali, kwa nini head off, kwa nini head out, kwa nini head in? Hiyo ndo London sasa hivi wanazungumza Kiingereza. Sasa mimi naitwa Teacher Mengi, nimekuletea Kiingereza ambacho wanazungumza wenyewe ndani ya Uingereza. Kwa hiyo unaweza uka practice kwa kutumia haya maneno na kujizoesha katika kuongea. Popote pale ulipo, utakaongea na mzungu yoyote atafurahi sana kuona kwamba unaongea Kiingereza ambacho kinatumika sasa hivi ndani ya London. Nimekwambia head off, head out na head in. Naitwa Teacher Mengi, napatikana katika channel ya YouTube inaitwa Elimu Kiganjani. Ukiklik pale Elimu Kiganjani utanikuta, topic zangu ziko pale, utakuta masomo yangu, utafuatilia masomo yangu ya YouTube Advance. Hii ni ya YouTube Advance na YouTube Advance na YouTube Beginners. Kwa hiyo utaingia kule, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare. Naitwa Teacher Mengi, nakupenda sana, uongee kama mzungu kutoka Uingereza, uongee kama Marekani. Speak English like a native. Thank you very much.